Ninaomba Watanzania wenzangu wasinichoke, waendelee kunisaidia hivyo hivyo. Na mama yangu Samia naomba anisaidie, bado sijapata ile ya nini ya matibabu. Ni 600,000. Sijapata bado. Maendeleo yangu mimi mwenyewe ni bado kabisa, changamoto ya maisha bado inanikabili. Miezi 6 wameniambia nitoe miezi 6, alafu kama sijatoa mwezi huu nihame.
Na nimeona familia nyingi ambazo mkizioji zenye changamoto mbalimbali. Kwa kweli kwanza nawapongezeni sana kwa kuweza kuwafikia watu wenye mahitaji namna hivi. Na kitu kikubwa tunachokiangalia kesho yetu, hatuangalii leo. Wanasema kutoa ni moyo, si utajiri. Hata kama ninacho kidogo nilichojaliwa huko napohangaika nikaona hapana.
Shukrani za dhati ziende kwa ndugu yetu Daimeda. Mungu aendelee kumbariki kwa kugusa jamii ama kwa kuona jicho lake kwenye jamii, na ambapo leo sisi tumepata nafasi pia kuweza kufika kwa Rama kuendeleza mwendelezo ama kuvaa kiatu cha dada yetu Imeda kuendelea kuisaidia jamii. Tupo na ndugu yetu hapa ambaye naye atakwenda kujitambulisha jina lake nani na imekuwaje mpaka amepata nafasi ya kuweza kuja hapa. Kiongozi bwana, salama?
Bwana mimi salama, habari zenu wana Global kwanza.
Kwema kabisa. Kwa majina labda mtapenda kufahamu unaitwa nani?
Mimi jina langu la kifamilia naitwa Jongo Salum, kwa jina la kazi maarufu ni DR. Manyaunyau. Hilo ndo jina la kazi. Na nimeguswa kwa sababu huwa nafuatilia sana vipindi vyenu, kwa sababu mara nyingi sana na mimi shughuli zangu nakuaga nje ya nchi. Kwa hiyo tangia nipo zangu Uingereza, Marekani, nilikuwa nafuatilia hivi vipindi, na nimeona familia nyingi ambazo mkizioji zenye changamoto mbalimbali. Kwa kweli kwanza nawapongezeni sana kwa kuweza kuwafikia watu wenye mahitaji namna hivi. Na sisi tunapokuwa tunapita kuona watu wenye mahitaji namna hivi, pia tunaona kwetu pia ni baraka, kwa sababu si wote ambao tunaweza kufahamu nani ana mahitaji kwa kipindi fulani. Kwanza Mungu awabariki sana na muendelee na moyo huo huo kuwafichua. Kwa hiyo na mimi nilivyopata bahati hiyo nikasema okay, nikirudi Tanzania na nitajaribu tena kutafuta wale watu wenye mahitaji, na nilivyoona nikaona hapana, ngoja nianze kwa mdogo wangu hapa Rama. Unajua na mimi pia ni mzazi, nina familia, na kitu kikubwa tunachokiangalia kesho yetu, hatuangalii leo. Wanasema kutoa ni moyo, si utajiri. Hata kama ninacho kidogo nilichojaliwa huko napohangaika nikaona hapana, nitafika hapa na nitafikia na wengine na wengine ambao nitaendelea kuwaona, kwa sababu ni mmoja wanaposema unapotoa mkono huu unapokea mkono huu, kila unapotoa moja unapata mbili. Na ndio maana nikasema hebu kwanza nifike nije nisikilize yale mahitaji, basi na mimi niangalie kitu gani ambacho naweza kumchangia kwa wakati huu ambacho Mungu amenijalia. Ndio.
Hongera sana kwa hilo, kwa sababu tumeona pia safari umefunga na gari lako mwenyewe kutokea Bata, kutoka Tabata kabisa mpaka. Hongera sana kwa hilo.
Na kesho nasafiri kesho Jumatatu tarehe 8 nasafiri naenda Marekani, lakini nikaona na leo nilikuwa nina pilika pilika nyingi za kufungasha mabegi na nini, lakini nikaona acha nitumie baraka hizi nipate dua pia kwa kijana wangu. Unajua unapotoa ukiwa unasafiri pia ni moja ya baraka, na nilikuwa nifungashe vitu vyangu, lakini nikaona hapana, hata kama nitachelewa kufanya mambo yangu, lakini kwa hizi dakika chache nifike hapa kidogo kuja kuangalia zile changamoto za mzazi kwa mtoto jinsi gani anavyopata zile shida. Kwa hiyo bahati mbaya ama mzuri, mimi katika kufika kwangu hapa pia nikakutana kuna changamoto ya kodi, kwa sababu nimezungumza na mama, mama anasema kwamba ameambiwa asipolipa kodi kipindi hiki manake ataweza kufanya nini? Kuhamishwa. Kwa hiyo mimi nimejitolea nitamlipia kodi ya miezi 6 ili aendelee kukaa hapa na kijana. Sasa hayo yeye ataangalia kwamba kama mwenye nyumba atamudu atalipa nusu, nyingine atafanya mambo mengine, lakini mimi nitalipa miezi 6 mradi apate hapa kukaa. Lakini kama atakuwa na mahitaji mengine mwenye nyumba anaweza kumpa miezi 3 akatua nasubiria ni sawa, lakini nimeona mimi miezi 6 nitatoa ili mama aendelee kuwepo hapa. Na nikisema nitatoa maana kisije nikaonekana, ngoja niangalie hapa, bana mbona tu bana.
Niangalie hapa bwana, na wakabidhi kabisa. Bwana mama, hii hapa hii kodi yetu miezi 6 hii hapa hii mama itaweza kukusaidia kwa kijana wetu ili mupendelee kuwepo hapa na maisha yaendelee. Mimi ni mzazi, mimi nina watoto takribani 4, tena ni mabinti kwa wavulana. Kwa hiyo ninapoona kijana kama hivi, na alafu pia mimi ni daktari, wajapo daktari wangu mimi wa tiba za asili, nakutana na changamoto nyingi sana watu katika hizi changamoto. Kwa hiyo lazima niguswe kwa sababu ni moja ya jamii ambayo nakuwa naishi nayo. Kwa hiyo wewe usichoke wala usikate tamaa. Siku zote unapoendelea namna hivi kusema ule ukweli, kwa sababu anasema mficha uchi hazai. Ule ukweli wako ndio unakusababisha hata na sisi tunapata kukuona. Kwa hiyo usije ukaona fezea kusema, kwa sababu ukiwa tu huku watu hawawezi kuona. Mfano mimi naona hata nikiwa huko mbali, kwa sababu globe inatizamwa na watu wengi. Kwa hiyo usisite kuomba, bado endelea kuomba msaada, na msaada inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila jambo lako litakuja kuwa zuri.
Asante.
Naam.
Nashukuru kwa moyo wako. Uendelee kuwa na moyo huo huo. Mwenyezi Mungu akubariki, akuzidishie zaidi ya hii.
Mara ya mwisho ulikuja ulizungumza na dada yetu Imeda na uliweza kumtambulisha mtoto akisumbuliwa. Mpaka sasa hivi tunatamani tufahamu ama watu wanatamani kufahamu maendeleo ya Rama na kile kiasi ambacho ulikuwa unadaiwa, labda umefikia wapi?
Watu wametoa kidogo na ndani na 190,000.
Ambayo hela ulikuwa unatakiwa kwa ajili ya operation ni 600,000, si ndio?
Ni 600,000. Sijapata bado. Ndo nayo hiyo 190,000.
Na maendeleo mengine ya wewe mwenyewe pia
Maendeleo yangu mimi mwenyewe ni bado kabisa, changamoto ya maisha bado inanikabili. Bado kabisa sijapata. Miezi 6 wameniambia nitoe miezi 6, alafu kama sijatoa mwezi huu niame, kwa sababu siwezi kulipa kodi kama hiyo
kwa mwezi ni shilingi ngapi?
kwa mwezi 30,000.
Basi ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kufikiwa na ndugu yetu hapa ambaye ameweza kukuwezesha hivyo pia. Lakini pia labda neno lako la mwisho au ombi lako la mwisho juu ya mtoto wako.
Ninaomba Watanzania wenzangu wasinichoke, waendelee kunisaidia hivyo hivyo. Na mama yangu Samia naomba anisaidie, bado sijapata ile ya nini ya matibabu. Napenda nataka na yeye aone kama wanavyoona wenzangu. Na mwanaume mwenyewe ndio kama hivyo kanitoroka, kanitelekeza na watoto hawa. Saizi ana mwaka na nusu hajarudi. Kila nikimpigia simu sengine tunasalimiana tu, nikimkumbusha habari za pesa ndo watoto wanakula nini, anakata simu, hamna wasiliano tena.
Una watoto wangapi hapo?
Hapa na watoto wawili.
Mmoja anasoma.
Mmoja anasoma la kwanza mwaka huu.
Mtazamaji wa Global TV, kama nilivyokuwa nimekuambia, leo tumeweza kumpata Dr. Manyaunyau na tumekuja naye kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, amekuja kuifanikisha familia hii iweze kusurvive na ameweza kumlipia kodi mama huyu Bi Aisha, Mama Rama, ili maisha mengine yaendelee. Kama tutakuzungumza mwenyewe pia hapa kwamba kuna changamoto nzima ya kodi ambayo imemkuta kwa sasa. Alikuwa anahitajika atoke hapa ndani ya miezi hii, atoke, anatakiwa alipe kodi ya miezi 6. Kwa hiyo ndugu yetu Dr. Mungu ambariki sana kwa kile ambacho amejaliwa na kuweza kuisogeza familia hii iendelee kuishi. Lakini bado wana changamoto ya ufanywaji wa upasuaji wa mtoto huyu Rama, ambapo hela bado haijapatikana. Anasema ndani ana akiba shilingi 100,000 tu kwa kile ambacho amechangisha Watanzania. Ewe Mtanzania, popote pale ulipo, familia hii inahitaji msaada wako. Unaweza kuichangia kupitia nambari za simu ambazo nitaziweka hapo na uweze kuifikia popote pale ulipo. Mimi naitwa Motel na nyuma ya kamera niko na ndugu yangu Isa Mnali ambaye alinitafuta na akasema ndugu yetu twende.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.